Nirejee tu maneno ya nyuma ambayo nilikuwa nikishauri hapa. Christopher Mtikila marehemu alikuwa akisema saa ya ukombozi ni sasa. Sasa nataka niauishe yale maneno ya Mtikila iwe ni saa ya ukombozi ni sasa kweli. Wakati umefika wa kupigania nchi ya kwetu, tutoke kwenye mnyororo ya mabogas tuende kwenye nchi ya watu wenye akili. Ukisikiza ripoti ya hiyo tume, si ni tume, tulisema hata last week kwamba tume hiyo haiwezi kutupa chochote cha maana. Ina majaji wakuu wawili waliopita, lakini ripoti wamesoma ni kama ya mtu wa si hata la saba kufika, labda ilikuwa alikimbia darasa la nne akarudishwa akasema hataki. Sasa sijui kama wao wanajisikiaje. Kwa nini uburuzwe mtu mwenye akili, uburuzwe na mtu mjinga na ufuate vitu vya kijinga pasina kuwaza? Na wangekuwa na akili timamu wangekataa tangu mwanzo, sema mambo ya mimi nimestaafu, nataka nile vyangu, tafuta mtu mwingine. Lakini ilimshinda kwa sababu si labda tunaposema watu wanajipendekeza pasina sababu, so unaweza ukajua kwamba sasa wewe Chande ulishakuwa Chief Justice, unajipendekeza kutafuta cheo gani tena kingine? Kama unataka cha urais, si utafute njia nyingine ya kutafuta urais. Sasa ukiwaangalia hata ukisikia habari zao zinakera, zinakifu. Mimi nishauri kitu kimoja kikubwa, saa ya ukombozi ni sasa, tuitafute namna yoyote. Kama wanasiasa wakashindwa, kama nini wakashindwa, sisi wananchi tuiorganize upya, tuanzishe maandamano ya kweli ya Samia must go, na tuwatoe wajinga hawa. Hakuna namna nyingine. Tumechoka kulalamika, tumechoka kuudhiwa, tumechoka kudanganywa, tumechoka kwa everything. Huwezi kuwa na nchi ya namna hii. Watu wanauliwa, watu wanatekwa, ametekwa Mdude, anasema eti walitekwa kwa sababu za mapenzi. Hiyo Chande, that is takataka tu, hamna chochote. Kichwa chake kimejaa mavi ya chooni, choo kile cha shimo ambacho ukiangalia chini hivi unaona wadudu wanarukaruka. Hamna kitu. Hawezi wakaja wakatuambia kitu chochote cha maana tukasikia. Wananchi tuungane kwa pamoja, tutafute nchi ya kwetu, tutafute usalama wa kwetu. Kama wanasiasa tunawaamini wameshindwa, hakuna sababu za kuendelea tena kuamini wanasiasa. Hakuna sababu za sisi labda wanaharakati tufanye harakati za kweli. Sio kama nasikika.
Unasikika vizuri, tuendelee.
So kwamba wakati hapa umefika, sisi wananchi tuamke wenyewe, tuanze Samia must go, Tanganyika ni ya kwetu, turudi kwako Kizimkazi, tuachie nchi ya kwetu. Hawa wajinga wajinga ukisikia kina Mwigulu, sio kina Nchimbi, wote ni wagalalizaji. Ukisikia sio kuna bunge, hakuna bunge, kuna ile linaitwa wamekutana wauaji, watu waliopatikana kwa njia za damu, kuendeleza kunyonya, kuua watu na kunyonya damu. Unaona hata ukisikia ripoti imetoka, kunao wanaojiita wabunge hawakuchaguliwa kutokana na wananchi, wanasema ipo sawa, Chande, asante. So tuko vibaya, tuwezi sisi wananchi tukakubali, na tulishaikataa kabla hata haijatoa ripoti yao, tulishajua tu hakuna ripoti hapa. Hii tunachoenda kupewa ni vitu tu visivyokuwepo na haviwezi vikakubalika. Niwaombe sana wananchi wa Tanganyika, hasa wa Tanganyika, tutoke mbele, wafanyakazi, tuanzishe migomo ya wafanyakazi wa sekta binafsi, serikali na wananchi. Tutoke tuandamane, tukatae, tuseme hapana, tunataka mtupe miili ya watu wetu mlioua, tunataka mtupe, kwa nini mliua? Mimi nilikuwa tarehe 29, tarehe 29 ilikuwa nadhani si tarehe 29 ile Philips, kutoka Philips kuja mjini ilikuwa ni shida. Zilipigwa risasi za moto kutoka saa 7:30 mpaka usiku wa manane. Afu unaniambia tu Arusha sio kufa watu 78. Hizo risasi zilikuwa zinaua mbwa. Walikuwa wanapiga ni polisi. Chande anasema Polisi walikuwa vituoni hawakuwa na risasi. Sasa hao polisi waliokuwa mtaani ni polisi gani? Bwana, situambie nani alikuwa akipiga. Mimi mtoto alikuwa msimamizi mtoto wa shemeji ya kwangu, alikatwa vidole vyote vya mkono kwa sababu ya fujo ilitokea kwenye kituo. Kuja kufika nyumbani kwa ni kazi kweli kweli. Sasa nilipopigiwa simu huko huko huku umekwama huku, yule kakwama kule, ukakwama huku. Jamani, mtu anatoka damu utakao sijui kama huyo mtu akili yake ni timamu. Nadhani ni chizi tu, ni mwehu asiyekuwa na akili. Tunamlipa kodi zetu kama jaji mstaafu, sijui jaji mstaafu. Sasa hayo maslahi kweli tunapaswa tuangalie. Angekuwa ni mkulima kama baba ya kwangu, akawa ukishamaliza uzee wako huwezi kulima, mna kitu unapata, asingekuwa anasema hivi, kwa sababu bado ana uskeli tunamlipia, ana shamba boy tunamlipia, ana gari tunalipia, na bado anapata hivyo viteuzi vya kisenge kisenge, anakwenda anapata viposho, bado haridhiki tu, hata aseme ukweli inamshinda nini mwanasheria? Mwanasheria kusema uongo ni dhambi kubwa mno. Sijui kama wanajisikiaje au wanajionaje wanapolazimishwa kusema uongo na wakakubali. Yaani ni kesi kubwa sana. Tuamke, naomba sana tuamke Watanganyika, tuanze kuidai nchi yetu kwa nguvu, kwa kusema tu haitatusaidia. Tutoke mbele kama tai ya Mjerumani, tuende tudai nchi ya kwetu na tukatae, tuanze kuanza kuwakataa. Hatutaki Wazanzibari, mnatuletea ushenzi. Bakini kwenu na Zanzibar ya kwenu, tubaki na Tanganyika ya kwetu. Tuna sababu. Nyerere alituozesha ndoa ya mkeka ambayo leo inatutesa, yeye hayupo. Hakutaka, sijui, sidhani alikuwa na akili gani, japo alikuwa si mtu mbaya, lakini ndoa ya mkeka kwa kweli imetuharibia nchi ya kwetu. Leo Mzanzibari anauza vyote, kawakokota wajinga wenzake wengi, hao wanaomshangilia nyuma, si kwamba hawaoni maovu ya kwake, wanatanguliza tumbo mbele kuliko kutanguliza vizazi vyao mbele. Sasa sisi hatuko na sababu za kutanguliza tumbo, sisi tutatanguliza only uzalendo, uzalendo wa kwetu. Kesho leo tumesahau hata hapa agenda ile ya kwetu kubwa kwamba free Tundu Lissu, lakini hatuwezi kutegemea tu, ila hatujasema kabisa tangu tumeanza hatujasema.
Hatujasahau, hatujasahau, hatujaisema, hatujaisema kwa sababu kama unakumbuka tulisema Jumatatu tunahamisha mjadala, lazima tujadili kwa kina hii ripoti ili tuje kwenye mwafaka, lakini katika nini kifuate unaweza kuitaja.
Sasa mimi tuseme tu kidogo, lakini sasa mimi nataka nimechomekea tu kidogo,
Ehe.
nimechomeka tu kidogo kwamba hatuwezi eti wananchi wote tutegemee mtu mmoja tu atupiganie. Sisi wengine tukae tu kwamba fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo atatupigania. Si kweli. Hata na sisi tutoke tuonyeshe, hata kama ukakamatwa ukafungwa utafungwa, hata kama utafanywa nini lakini ijulikane huyu kakamatwa ama kashtakiwa kwa sababu alikuwa anatetea nchi ya kwetu. Na nyuma watu mtoke mseme. Leo tunapomsema Mdude ama tunapomsema Polepole, tunamsema Soka, tunasema kina Kipanya, tunasema kina yule mtu aliuliwa, mwandishi wa habari wa siku nyingi tumemsahau, yule wa Azori Gwanda.
Azori Gwanda.
Kuna mtu mwingine alipigwa bomu, lakini yule mtu sio alihukumiwa kufungwa sio nini, yule wa Mufindi nyuma. Ni watu waliuliwa, hata hakuwa mpiga picha tu alikuwa anapiga picha zake, wakampiga wakamuua. So tumetoka mbali kuuliwa. Sasa hebu tuseme sasa mauaji yametosha. Nchi ya kwetu tunaitaka na tunataka Tanganyika yetu, hatutaki Tanzania. Tanzania ibaki huko ilikotokea, lakini sisi nchi yetu ni Tanganyika na tunataka Tanganyika yetu na vitu vyetu, tutetee vitu vyetu tuweze kwenda mbele. Hatuwezi kutawaliwa na watu ambao ni wahuni tu, genge la vibaka, vibaka waliovaa tai, hatari ya shetani. Hatuwezi kusonga. Na mimi nishukuru, nadhani kwa leo nimefika mwisho.
Shukran sana, asante sana mzee Wabaye, na pole pia kwa kuwa ulikuwa unabutuliwa sana.